Maendeleo ya Kenya imecheleweshwa siku mingi na watu wachache ambao wanafaidika na yale mambo yanaendelea saa hizi. Kuna watu hawajawahi kulala njaa siku moja. Kuna mtu ako na kazi, bibi yake ako na kazi, watoto wake wako na kazi, alafu kwa sababu ako na pesa anaenda kununua wakili, anaenda kuhongana kotini, ati vijana hawa wasipate kazi, waendelee kuwa watumwa wao. Na mimi nimekataa hiyo maneno, na nimeambia pia mahakama, sijui kama tunaelewana. Nimeambia pia kotini, hakuna vile tunaweza kusimamisha mpango kama hii ya housing, mpango ambayo iko kwenye katiba, mpango ambayo iko kwenye manifesto, mpango ambayo imepitishiwa sheria, itasimama namna gani ati kwa sababu mtu mmoja ameenda kotini? Sijui kama tunaelewana. Nikiongea na nyinyi hapa, kwa ile site tuko nayo, vijana zaidi ya 120,000 tayari wanafanya kazi, wakiwemo vijana 500 wa hapa Ol Kalou. Alafu mtu anasema nisimamishe hiyo mradi ati kwa sababu ya mambo yake ya kibinafsi. Hawa vijana 120,000 nitapeleka wapi? Sijui kama tunaelewana. Hii kazi mnasema iendelee ama mnasema tuikwamishe?